Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnah wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalan lilminna wa ala alihi wa ashabihi alladhina hubbuhum wattiba'uhum lana junnah. Ndugu zangu katika imani, wafuatiliaji wetu wema katika barnamiji yetu hii katika Harakatu Da'wa, kikao chichu cha leo ni kuichukua hii fursa ya kujibu haya masuala mengi yaliyotujilia kutoka kwa wasikilizaji wetu wa barnamiji hii, wapenzi wa kupenda kusoma kupitia kwa kusikia na kuuliza mengi wapate ufafanuzi katika dini yao. Tutajibu kwa jitihada iliyofanywa na wasomi, na sisi tukitukua majibu yao kama wanafunzi, tuwafikishie nyinyi majibu yenu kama wasikilizaji wetu. Suala la kwanza, na nawaomba vile vile muzidi kuleta maswali tofauti tofauti yanayohusiana na mada zote tunazoziangazia katika barnamiji yetu hii kwa namba maarufu ya kijana wangu Abdulkadir. Yafaa kuzika usiku? Hili ndilo swala la kwanza. Jibu lililojibiwa na ulama wetu ni kufaa hilo. Naam, ndiyo, yafaa kuzika usiku. Linapomakinika hilo la kuzika usiku, kuweza kuswaliwa yule aliyekufa na kukafaniwa na kuoshwa kwake na kuswaliwa. Haya yakipatikana yalowajibika kwa alokufa, basi na la kuzikwa kwenye kipindi hiko fala basa. Falmaqsudu, makusudio, idha tawaffarat al-umuru al-mashru'a, yakipatikana mambo yote yale yalowekewa sheria ya kumhusu aliyekufa, basi na hilo lawezekana kufanywa. Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema, mata insanun kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yauduhu, alikufa mtu mmoja ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimzuru. Basi huyu mtu famata billaili fadafanuhu lailan, akafa usiku na wakamzika usiku. Falamma asbaha akhbaruhu faqala, alipopambazuka kulikopambazuka, basi walimweleza Mtume, akasema mbona hamkunijulisha? Jamaa wakamjibu, kulikuwa ni usiku na kulikuwa na giza, tukachukia kuja kukupa dhiki na kukusumbua. Adaban, Mtume sallallahu alaihi wasallam faata qabrahu fasalla alayhi, akaja kwenye kaburi lake akamswalia. Na hii ni hadithun sahihun rawahu al-Bukhari wa Muslim. Qala aktharu ahli al-ilm, wamesema wengi katika wenye elimu, yajuzu dafnu lmayiti laylan, yafaa kuzika maiti usiku, wala karahata fi dhalika, hapana karaha katika kufanya hilo. Walakinna dafna fi nahari afdal, lakini kuzika mtana ni bora zaidi, walivyosema ahlul ilm. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Swala lingine lasema la pili, ni nini hukumu ya kujinunulia sanda kabla ya kufa? Na hili kweli liko, wengi hufanya hivyo. Ulama wetu fiqh wajibisha, fayajuzu i'dadu lkafani hala alhayati, yafaa kujiandaa kwa kafani sanda hali ya kuwa mtu uko katika uhai. Ala ma dhahaba ilaihi jumhuru lfuqaha, kwa ule msimamo walioshika walioenda nao jamhuri ya mafaqihi wanazuoni wa fiqhi, liiqrari nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kule kukubali Mtume sallallahu alayhi wasallam, alladhi saalahu alburdata, yule aliyemuomba lile ile nguo mzito, litakuna kafanahu, ili ipate kuwa ni kafani yake. Fahadha alhadithu, hadithi hii yadullu ala jawazi alkafani qabla almauti, Yajulisha kujuzu mtu kuwa na kafani sanda kabla ya kufa. Wa ala hadha jamaahiru lulama, na juu ya msimamo huu ndio ulioshikwa na wanavyoni wengi, jamhuri ya wanavyoni, na wakaenda kwenye msimamo huu Ashafiiya rahimahumullah, wafuasi wa Alimamu Shafii, ila annahu la yanbaghi lahu, wameenda wafuasi wa Alimamu Shafii ya kuwa la yanbaghi lahu an yuidda alkafana, haimpasi mtu kujiandaa na kafani, kununua sanda, hala hayatihi, akiwa kwenye uhai wake. Ashafiia hatta la yusala anhu, mpaka awe hataulizwa. Liannahu infaqun qabla tahaquqi alhaja. Ashafiia wasema ni kutoa kabla ya uhakikisho wa haja ya dharura. Dharura ya sanda ni mtu kufa naye hayafa. Walinsanu yusalu an malihi, na mwanadamu ataulizwa kuhusu mali yake. Min aina ktasabahu, wapi kaya chuma. Wa fima anfaqahu, kaatolea kwa lipi. Fala yambaghi lahu, haimpasi haifai kwake. Ashafii asema alkafana, kuwa na kafani ama kujinunulia sanda. Lakini kwenye haya warajihu ma dhahaba ilayhi aljumhur, kauli yenye nguvu ni ile waloenda nao jamhuri ya wanavyoni. Wallahu alam. Suala ya tatu inasema, na je, yafaa kujitimbia kaburi? Ni masuala muhimu yanayohusiana na ahkami tulizo nazo insha Allahu taala. Ulama hawajibu suala hili. Wala yustahabu lirajuli, haikupendekezwa kwa mtu an yahfira qabrahu, kuitimba kaburi lake, kujitimbia kaburi, qabla an yamuta, kabla hayafa, kabla ya kufa. Kwa nini? Fa inna nabiya sallallahu alayhi wasallam lam yafal dhalika, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakulifanya hilo, wala ashabuhu, wala masahaba zake. Wala abdu la yadri aina yamut, mja hajui atakufa wapi. Wa idha kana maksudu shakhs, na ikiwa kujitimbia kaburi kusudio la mtu alofanya hivi, alistidad lilmaut, ni kujiandaa kwa kufa, fahadha yakunu bilamali salih, hili linakuwa kwa mtu kutenda amali mzuri. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala la nne linasema, Mtume alikuwa akifanyaje baada ya kuzika? Yani baada ya kufukia, baada ya kuzika, Mtume alikuwa akifanyaje? Suala zuri. Kana nabiyu idha faragha min ad-dafni, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimaliza kuzika, waqafa alaihi, husimama kwenye lile kaburi, sikusimama juu ya kaburi, ashazika husimama. Faqala, akasema hivi, istaghfiru li akhikum, mtakieni istighfari ndugu yenu, wasalu lahu tathbita, muombeni thabati, kuthubutu kwenye jibu ya yale maswala atakaulizwa. Fa innahu alana yusal, kwani yeye hivi sasa ataulizwa. Hivi ndivyo ilivyothubutu na alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya baada ya kuzika. Wallahu a'lam. Suala la tano, ndugu yetu asema, yafaa kutamani kufa? Kusema si afadhali nife nikajipumzikie? Hili sana ni kweli liko, mtu huenda akatatizika pengine kimaisha mpaka ikafikia kwa nazghu shaitan wa waswasatuhu, ikampelekea kujiapiza ama kutamani kufa, lakini haitakiwi kufanya hivyo. Yako mafunzo mazuri aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukijiona wataka kutamani kusema hilo, mwambie Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, nihuishe mimi uonapo kuishi kwangu ni kheri, na unifishe mimi uonapo kunifisha kwangu kutakuwa ni kheri.
Mwatie Mungu ajuaye kheri yako kwenye kuishi kwako, na umwatie Mungu ajuaye kheri yako kwenye kufa kwako. Usitamani kufa. Wallahu alam. Suala lingine linasema, ni nini hukumu ya mwanamke kuswalia maiti? Ulama wetu watuambia yajuzu lilmarati an tusalli ala almayit, mwanamke afaa kuswalia maiti, kama yajuzu lirajuli, kama jinsi inavyofaa kwa mwanamume. Lianna dhalika fihi duaun lilmayit, kwa sababu katika hilo pana dua ya kumwombea maiti. Wa ajrun lilmusalli, pana na ujira ya mwenye kuswali. Wama zala almuslimuna kadhalika, na hawakuwacha Waislamu kuwa hivyo. Fa inna nisaa yusallina au yusalliyanna ala alamwat, wanawake husalia maiti fil masajidi, msikitini, idha hadharna, iwapo wanawake watahudhuria. Kwa hilo hilo lafaa, kwa mujibu wa wasomi wetu waliotujibia suala hili lililoulizwa na wasikilizaji wetu. Wallahu alam. Suala lingine huyu auliza, na nafikiri suala limeelekea kwa kuwa ni mmoja kati ya wajuzi, mal qawlu sahih fi hukmi salati ala almayiti fi lmasjid, kauli zaifa kwa Kiarabu, ambao tafsiri yake ni ipi kauli sahihi katika hukumu ya swala ya maiti katika msikiti? Sasa jibu lililojibiwa na wasomi ambao ni wasomi wetu na sisi wanafunzi kwao, ndugu yangu muulizaji, as-sahihu annahu la ba'sa bis-salati ala al-mayyit fi al-masjid, kauli iliyo sahihi ni kuwa hapana ubaya wa swala kuswaliwa maiti msikitini, ndani ya msikiti. Lianna nabia sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam salla ala Sahl ibn Baydaa fi almasjid, alimswalia huyu bwana Sahl kijana cha Baydha katika msikiti. Na ni hadithun akhrajahu Muslimun fi sahihihi kitabu aljanaiz, na hili ni jambo ambalo liko. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mwingine husema kwa kuuliza, lipi lisemwalo aingizwapo maiti kaburini? Ni mambo muhimu kwa sababu hupitika mengi na kusikika mengi katika mazishi yetu. Sasa huyu bwana auliza, husemwa nini maiti aingizwapo kaburini? Lisemwalo ni hili lililonasiwa na fuqahaa wetu, Mungu awarehemu, ala annahu yaqulu mudkhiluhu, kuwa anasema yule mwenye kumuingiza maiti kaburini, bismillah wa ala millati rasulillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu na juu ya mila ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Hili ndilo lisemwalo. Mengine yasemwayo siyo, ndiyo ni haya yaliyothubutu. Wa khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wallahu alam. Mwingine anauliza kuhusu haya haya mambo ya maiti, maziko, kila kinachofungamana nacho. Jazahullahu khaira, sema ni nini hukmu ya haya maji tunayoyatia baada ya kuzika? Lina asili gani hili au lafaa? Wa hal huwa yubridu ala almayit, na hili la kumimina maji juu ya makaburi humburudisha maiti? Maiti hupacha uburuda kwa kumiminiwa maji. Walivyojibu wanavyoni, mmoja ni Asheikhul Albani rahimahullah, asema la ba'sa an yurasha, hapana ubaya kumiminwa maji kwenye kaburi baada dafni. Limadha? Wakasema lianna almaa yumsiku turaba, kwa sababu maji yanaushikanisha ule udongo, huzuia ule udongo, hushikanisha ule udongo au ntanga. Fala yadhhabu yaminan wa yasar, ikawa ule mtanga hauendi kulia wala kushoto. Ama ma yatakiduhu al-amma, ama yale yanayoitakidiwa na watu wengi, min annahum idha rashu baradu, Kwa kuwa wamiminapo maji juu ya kaburi, basi humpa uburuda na kumburudisha, ala almayiti, yule maiti aliyokufa. Fa inna hadha laysa lahu aslun, hili ndugu zanguni halina asili katika vitabu tegemewa. Ama wale wanaodai kwa kusema tunapomimina maji, maji huenda mpaka akaingia kwenye shikio la maiti kisha akaketi yeye mwenyewe, haya pia hayana msingi yoyote, kwani kuliko thubutu Albani kasema katika kitabu chake ni kuwa hakai hukalishwa na maji yatokao duniani haiendi kabisa kwenda kumuinua na kumkalisha na kumburudisha aliyoko akhira. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine linasema ni ipi kauli yenye nguvu kuhusu salatul ghaib? Je, sauti ya kusema katika mazishi, lete ubao, songea kidogo, lete jiwe, lete nyasi, vipi hukmu? Haya yote yaliyoulizwa yako, lakini kauli yenye nguvu kwanza kwenye kumswalia aliyekufa mbali ni kwa kuwa yatosheleza ile swala aloswaliwa na wale walioko mbali, ikiwa ni Waislamu walomswalia. Habari ikitufikia sisi huku, letu ni kumwombea, na kumwombea aliyokufa haikufungwa kwa siku moja, ni kumwombea siku zote, kwa sababu ahitaji dua kwetu kuliko sisi kuwahitaji wao. Kwa hivyo ikiwa mtu amekufa mbali na alipokufa wako Waislamu wakamswalia, yatosheleza, sisi tunamwombea tu. Ama kwenye mazishi, zile sauti zitokazo, lete ubao, songea kidogo, lete jiwe, lete nyasi, hukumu yake ni kuwa ni maneno yatokao kwenye dharura lile jambo ambalo ni jambo la kuzika. Hayo hayatukuliwi wala hayapatilizwi kimakosa, kwa sababu kwazungumzwa kwenye dharura alile jambo kulifanya na kumalizika kwake. Yaweza kutokea, songea kidogo, mweke hivi, mlaze kinamna hii, lete udongo kidogo kwanza, teremsha ubao. Haya hupatikana katika kulitekeleza na lifikie mwisho lile lililopangwa kwa mpango wake maridadi. Kwa hivyo maneno yaweza kupatikana na hukumu yake hayatukuliwi insha Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine linasema, je, yafaa mke kumuosha mume na kinyume chake mume kumuosha mke? Haya wanavyoni wetu wanasema yajuzu dhalika la juzu. Yurwa, pia kumepokewa anna rasula sallallahu alayhi wasallam qala li Aishata, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia Aisha, lau mitti qabli faghasaltuki, lau ungekufa kabla yangu nikakuosha. Sikiza hivi alivyosema Mtume, dalili ya kwamba lafaa hilo. Walianna Aba Bakr awsa an taghsilahu zawjatuhu Asma bintu Umais radhiyallahu anha, na kwa kuwa Abu Bakar kausia aoshwe afapo na mkewe Asma bintu Umais radhiyallahu an. Kwa hivyo mume afa kumwosha mke na mke afa kumwosha mume. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Yafaa kusema afadhali kufa kuliko kuishi? Haifai kusema afadhali kufa kuliko kuishi. Kuishi kuna yake na raha zake, na kufa kuna yake na aliyoyapanga Mungu kwenye raha ya mtu na shida ya mtu, na yote maandalizi yake ni hapa kwenye dunia. Kwa hivyo hufai kusema ni afadhali kufa kuliko kupona. Sema ni afadhali kufa iwapo Mungu mwenyewe aona kufa kwangu itakuwa ni bora. Lafanana suala hili na lililotangulia. Wewe lako nkumuomba Mungu, Mungu nifishe ikiwa kufa kwangu ni bora, na nihuishe ikiwa kuishi kwangu ni bora. Wewe mwenyewe hujiamulii kwa sababu hujui uafadhali wako kwa kujiamulia mwenyewe, wala hujui kheri yako kwa kujiamulia, wala shari. Mwatie Ilahi yote yanayokuhusu wewe, muombe Mungu. Na ndio ustaarabu aliofundisha Mtume, kumfundisha hata ammi yake Abbas, kumwambia ammi, usitamani kufa, lakini ikifika mivukucho yenda kwenye wewe kutaka kulitamani hilo na kulifanya hilo ni bora kuliko uhai wako, basi muombe Mungu kwa dua hii tuliotangulia kuwasomea kwenye suala lililoulizwa nyuma, lifananalo na hili ambalo limeulizwa sasa. Usiseme afadhali kufa, kufa kwangu mbora kuliko kupona. Fuata ramani aliyotunyoshia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mafunzo yasiyokuwa na lawama kwako katika kunena. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine nasema, nimemkuta imamu yuko katika takbiri ya tatu ama ya pili, nafikiri katika sala janaza ndamu. Je, mimi nitaanza ya kwanza ama nitaunga vipi? Na je, nikimkuta katika takbiri ya nne nkaribu kutoa salamu nifanyeje? Ulama wetu wasema hivi, na ndio jibu lako. Wasema idha jaa arrajulu wakad kabbara alimamu ala aljanaza atakbirataini alulayain, anapokuja mtu na imamu akawa amepiga takbiri mbili za kwanza, basi fa innahu yukabbiru ma'ahu takbirata thalitha, anayekuja atapiga takbiri na imamu ile takbiri ya tatu, wayad'u lilmayiti, kisha muombe yule maiti. Haije waendelea wanavyoni kusema, wa idha sallama alimamu, imamu akitoa salamu, fa in baqiya almayitu lam yurfa, akitoa salamu na wewe umempata imamu hapo, akibakishwa ule maiti, jeneza zisiinuliwe, basi huyu aliyekuja nyuma akmala ma madha ala sifati, atakamilisha yaliyompita kwa sifa zake. Je, kukitoka salamu jeneza likiinuliwa, wa in rufia almayitu, maiti ile ikiinuliwa, fa innahu yutabi'u takbira, ataifuata ile takbiri ya mwisho, wa yusallimu, na atoe salamu. Wa inshaa sallama biduni mutabaati takbir, na akitaka atatoa salamu bila kufuata takbiri, bila kufuatisha zile takbiri au kufuata takbiri. Hakadha qala ahlul ilm, ndivyo walivyosema wenye elimu rahimahumullahu fi hadhihi almasala, Mungu awarehemu katika masala haya. Kisha akaendelea, wa idha kabbara alimamu rabia, imamu akipiga takbiri ya nne, kabbara ba'dahu, na yeye atapiga takbiri baada yake. Wa salla ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha amswalie Mtume. Fa idha sallama al-imam, imamu akitoa salamu, fa idha sallama al-imamu, imamu akitoa salamu, kabbara al-ma'mumu al-masbuq, atapiga takbiri imamu aliyechangulia. Wadaa lilmayiti duaan mujaza, amuombe maiti dua mfupi. Thumma yukabbiru ar-rabi'a wa yusallim, kisha atapiga takbiri ya nne na atoe salamu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine linasema haifai kufunga safari isipokuwa kwa misikiti mitatu. Je, mwanamke mwenye eda kufunga safari kwenda kuzuru kaburi la mumewe yafaa? Ulama wetu wasema la yajuzu lilmu'taddati min wafati zawjiha, haifai kwa mwenye eda la kufiliwa na mumewe, an takhruja min baitiha fi fatrati alidda, Fi fatrati alidda, kutoka nyumbani kwake katika kipindi cha eda, illa lidharuratin baligha, isipokuwa kwa dharura ya kina, illa lidharuratin baligha. Ama ziyaratu almar'ati alqubura, ama mwanamke kuzuru makaburi, fafihi khilafun baina ahli alilmi, pana tofauti kati ya wenye elimu. Na hata mwenye kuulizwa swala hili kama hivi nilivyoulizwa na najibu walivyojibu wasomi, kufuata haya majibu yao, na mimi nina haki ya nikiulizwa nijibishe kama walivyojibu. Ni masala walotofautiana wanavyoona. Si kusema tu ukiulizwa hili ukawekwa kwenye makaburi basi ikawa kama wavuchia mrengo fulani na kukosoa watu fulani. Sikiliza hivyo wanavyosema ahlul ilm, ziyaratu almar'ati alqubur fafihi khilafun baina ahli alilm, pana tofauti kati ya wenye elimu. Sikiliza kisha walivyojibu, yajuzu ziyaratu lilibrati watadhakkuri, yafaa kuzuru kwa mazingatio na kukumbuka, kwa sababu kama jinsi mwanamume anavyokumbuka akhira kwa mauti, na mwanamke ni hivyo hivyo. Lakini idha aminat min alfitani wa biduni tikrar, kukiaminika fitina na bila kukariri kwamba kwa siku zote achi wanawake huenda na hakuna kuaminika kwa fitina. Hili pia lilikuwa lisemwe maziarani, sikuangalia tu mrengo mmoja kwa kukosoa walosema rai katika rai ya wanavyuoni ya kutojuzu hilo kwa wanawake, na ikiwa ni masala ambayo yana khilafu, na wakaenda kwenye pande zote mbili bila ya nzozo. Wewe kwa hujibu kimzozo kama kufurahisha mrengo fulani mulozuru pamoja na kutaka kukosoa wengine kwa kule kusema kwao rai katika rai ya wanavyuoni. Amma safaru fala tushaddu lirrijal, ama msafara haufungwi msafara kwa wanaume, illa an thalathi masajidin, isipokuwa kwa sababu ya misikiti mitatu. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Huyu ambaye ameuliza hili kama ninamfahamu twa matata matata, lakini kivyovyote tutajibu kulingamana na alivyouliza, ili tusiandame matata yake tukaleta matata kwa wasikilizaji na tukawatoa kwenye dira ya ufahamu kwenye kukifuatilia kipindi chetu hiki. Hata tuambia zuwaru ni tamko la mubalagha, na ninajua yeye hakuwa na hana mabadi, tunajuana sisi kwa sisi. Je, hapa ni vipi mwanamke kuzuru kaburi? Hayo hayo aliyoko mjini. Kwanza katushambulia kwa hili, kisha akalirudia lile lile suala lililoulizwa nyuma. Mwanamke kuzuru kaburi ni kujikumbusha akhira na kutukua mawaidha, kukiaminika fitna. Kusikoaminika fitna, hata la kuzuru makaburi, hata la kuja msikitini haifai kuja kuswali msikitini. Lakitaka kuja huwatwa, tusiwazuie, lakini in aminatil fitna, kukitoaminika fitna ni hivyo hivyo, na kwa makaburi mimbabi aula. Tayib, kukiaminika fitna wazuru, kwa sababu wataka mawaidha pia na kukumbuka akhira. Kusikoaminika fitna, hamna ruhusa ya kuzuru. Huu ndio msimamo baada ya pande zote kuzungumza, kila mmoja rai yake, wakatoa mkondo wa kutomkataza kabisa ikiwa amani itapatikana, na kumkataza ikikosekana hilo la amani ya kutoaminika fitna. Ama zuwar ni wengi wenye kuzuru, ikiwa ntemko lililokusanya wingi mmoja mwenye kuzuru ni zair mukhtasara, kulingamana na mtu mwenyewe tunjuavo na alivyouliza. Wallahu alam. Mwingine uliza, wengi katika sisi hatujui kukafini. Je, waweza kuwa mwalimu kutuonyesha vipi kukafini? Ni huyu huyu aliyetoka, namjua. Naweza kuwa mwalimu na ni mwalimu wenu kitambo kwenye halaka zangu ninazozisomesha kwenye msikiti wenu. Basi ingekuwa angalau nikikuona tu siku moja umekaa na wenzako kusikiliza lele tunayoyasoma, hata kama hatujafika kwenye mlango wa maiti na mlango wa kafani na mlango wa kuosha na mlango wa kuzika. Ningejua kwamba kuwa wafuatilia hayo kwa wewe kuhudhuria halaka yangu kwa kutupa nguvu na kustafidi. Leo swala kama hili kuuliza kwangu ingekuwa ni faraja, ni mwanafunzi nzoefu kwenye halaka ambao afuatilia masala haya, lakini nikijua kwa kukujua, na sote twajuana, umerusha tu, umerusha tu, lakini hiyo tu kurusha kwako na mimi tu sina budi nimekujibu hivyo. Kama fuatilia halaka, usome, ufuatilie wasomi na madarasa tofauti tofauti yanayotolewa na wasomi wetu, angalau utahifadhi mengi kuliko kuzusha kuuliza tu na huonekani kwenye masomo haya. Twaib, vitabu vimezungumza na tuendelea kusoma, na tuko hivi sasa katika kitabu cha kuzungumza mambo ya maiti cha Al-Imamu Al-Albani. Karibu tena karibu sana, utajua namna ya kuosha na utajua namna ya kushona sanda. Hata kama si mimi nitakayekufundisha, utapata venye kukufundisha masuala kutoka kwa ninayemjua. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine linasema hukumu ya kusoma Yasini baada ya kumzika maiti. Ni wanavyoni wanaotujibu kwa kusema qiraatu Yasin ala qabri almayiti bid'atun la asla laha, kusoma Yasini kwenye kaburi la aliyekufa ni uzushi usokuwa na msingi, usokuwa na asili. Suala lililotangulia, Mtume alikuwa akifanyaje baada ya kumfukia aliyekufa? Tukajibiwa akisimama akisema, ntakieni istighfari ndugu yenu, mumuombe na thabati, hivi sasa ataulizwa. Hilo ndilo la asili. Lakini kusoma Yasini ala qabri almayiti bid'atun la asla laha, wadhalika lianna nabiya sallallahu alaihi wasallam, hilo ni kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana idha faragha min dafni almayiti waqafa alayhi waqal, alikuwa akimaliza kumzika maiti husimama na kusema istaghfiru li akhikum, ntakeni istighfari ndugu yenu, wasalu lahu tathbita au wasalu lahu tathbita, na mumwombe tathbiti, fa innahu alana yusal, hakika yeye hivi sasa ataulizwa. Walam yarid anhu sallallahu alaihi wasallam, haikupatikana kwake Mtume annahu kana yaqra'u ala alqabr, kwamba alikuwa akisoma licha ya Yasini hata sura nyingine zozote kwenye kaburi, wala amara bihi, wala hakuamrisha, wala hawakuwa sahabatu rasulillah kwenye kuzika kwao baada ya kuzika wakifanya hivyo, wakimuiga Mtume alivyofanya na wao wakifanya. Wa khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na miongozo ambao ni bora ni miongozo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na mambo ambao ni shari ni yale ya uzushi wake. Wa kulla muhdathatin bid'a, na kila uzushi ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi nnar, Mwenyezi Mungu achukinge na adhabu ya moto. Wallahu alam. Suala lingine linasema, je, maiti anakaa kaburini na kuna kishiwa? Kuna kishiwa yani kuulizwa maswali Ndiyo maiti, lakini hananakishiwa, hakai, hajikalii mwenyewe, hukalishwa. Wewe shika hiyo, hukalishwa na akaulizwa, hajikalii mwenyewe wala kumkalisha nyinyi kwa ndoo ya maji muimiminao kwenye kaburi, muimiminie, munaoimimina katika kaburi, kwa hujahungia kwenye shikio kisha akainukia mwenyewe. Haya hayako. Lakini naam, bila shaka, hapana shaka, alinsan, mwanadamu kwenye kaburi yake hukalishwa na akanakishiwa. Je, ukisema kaburi na dhiki hukaa vipi au hukalishwa vipi? Naqul, tunasema kukwambia, alwajibu ala almu'min, Wajibu kwa mtu muumini fil umuri lghaibiyya, katika mambo ya loghibu ya siri, an yaqbala wa yusaddiqa, akubali na sadiki, wala yasala kaif, asiulize namna gani, walima, asiulize kwa nini, liannahu la yasalu an kaif walima illa man shak, haulizi jambo la ghaib, iko vipi, namna gani, kwa nini, isipokuwa mwenye shaka. Ulama wetu ndio wanaotuambia. Wa amma man amana, amaloamini, wansharaha sadruhu li akhbari llahi taala, na kikakunduka kwa kufunuka kifua chake kwa kusadiki na kuamini habari za Mungu aliyetukuka na habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayusallimu, yahusallim amri, wayaqul, na asema Allahu alam fi kaifiyati dhalika, Mungu ndiye mjuzi wa kujua namna ya anavokalishwa anavokaa, kwa sababu ni katika hayatun barzakhia, wal hayatu lbarzakhia min ilmi lghaib, wa ilmu lghaibi la ya'lamuhu illa Allah tabaraka wa taala, wallahu alam. Suala nyingine asema hukumu ya kumimina maji baada ya kuzika, limerudia tena, la basa an yurash, hapana ubaya kumimina maji, lianna almaa yumsiku turaba, kwa sababu yale maji huzuia ule ntanga ukauroesha kidogo, fala yadhhabu yaminan wala yasara, ukawa hauwezi kupeperuka hata kwa upepo kulia wala kushoto. Haya ndiyo majibu ambayo tumeyakusanya kwa haya masala yaliyokuja, ambao alhamdulillah si kidogo, ikitupa moyo kujiliwa na maswali kama haya ya kuwa kweli mwafuatilia barnamiji kwa lengo la kutaka kujua na namna mutakavyoyamimina maswali kupitia kwa vikao vya mada tofauti tofauti, ikiweko mada ya hukumu zinazofungamana na jeneza, ikiweko mada mambo yanayopitika katika maisha ya akhera, ikiweko mada inayohusiana na nikaha na talaka na ida, tukiwa kwenye safari ya kuyakamilisha yote hayo tuliyoyaanza, basi masala yakija kwenye yote haya ambayo nimewagusia muloyafuatilia kutoka zamani, basi inshallah ni dalili ya kwamba kweli tuna shauku na kweli tuna nyoyo ya kupenda kujua kupitia kwa haya maswali, kwani suala ni nusu ya elimu. Kwa hivyo harakatu dawa inakupa moyo ya kwamba usione haya katika kuuliza, kwa sababu ni maandiko tu. Uliza linalokutatiza, tutalijibu kwa kulitafuta. Tukikosa tutauliza, tukitojua tutasema hatujui. La yastahi linsanu bima la ya'lamu an yaqula la a'lam, asione haya, haoni haya mwanadamu kwa asilolijua kusema silijui. Na elimu siku zote ni tatu tulivyoambiwa, ni kitabu kikitemka, Qur'ani ikitemka kwenye jambo, ushapata elimu isiyokuwa na shaka. Na sunna ikipicha kwenye jambo ukauliza, as-sunnatu thabita, ikajibu kwa mujibu wa kuswihi lile lililothubutu katika sunna kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeelimika. Na la tatu ni la adri, ni kusema sijui kwa nsilolijua, na hata mimi nseme sijui kwa uliloniuliza. Hapa itakuwa ni unyenyekevu wa kulitaka elimu kwa usilolijua, na hapo ni wepesi kutafuta walokuzidi katika wasomi. Kama ulivyoniuliza, nikishindwa kujibu takwambia nimeshindwa. Umenipa mimi nafasi ya kuwatafuta walonizidi, mashekhe zangu na walimu wangu, niwaulize. Pia umenipa msaada kwenye kukundua elimu yangu, kama ambavyo nimekupa msaada kwenye kujua mengi usiyoyajua. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika kitabu chake kitakatifu, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wasomi ikiwa hamujui, waulizeni wajuao ikiwa hamujui. Na ukimuuliza mjuzi usilolijua, utakuwa mjuzi kwa kujua usilolijua kwa kujuzwa na mjuzi. Atujalie Mwenyezi Mungu kuwa na elimu yenye manufaa, na utunufaishe Mwenyezi Mungu kwa ulichotusomesha, na utuzidishie elimu juu ya elimu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.